Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea au kwa mti uitwao mtopetope. Na imani mti wa mtopetope watu wengi huwa wanaofahamu. Mti huu ndio unaozaa yale matunda yanayoitwa matopetope na watu huwa tunayatumia kama chakula. Lakini mbali ya hiyo kuyatumia matunda yake kama chakula, pia mti huo una faida zake nyingi kitiba, lakini watu wengi huwa hawazifahamu. Sasa tupate faida kadhaa za mmea au za mti wa mtopetope kama unavyoona kitiba. Faida namba moja kabisa, mti huo ni mvuto wa mapenzi. Na kwa wale wanaosumbuliwa na ishu za mapenzi, basi wala usipate tabu. Cha kufanya unatakiwa uyachume majani ya huu mti unaoitwa mtopetope. Utayachuma hayo majani yake, yatakuwa mengi. Yakishakuwa mengi majani hayo utayaanika. Ukishayaanika yatakauka. Yakishakauka utayatwanga. Ukishayatwanga utachunga, utapata unga wake. Sasa ule unga ndio unautumia katika inshu za mapenzi. Ndio inshu katika inshu za mapenzi. Mfano, kuna mwanamke ambaye unamtaka na unamtongoza kila siku, lakini yeye bado anabaki katika misimamo yake ile ile ya kukataa. Kikubwa unatakiwa uyajue majina yake. Ukishafahamu majina yake tu ndiyo unatumia sasa dawa hii kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani, nia na madhumuni yangu ya kutumia dawa hii, we mtopetope ni mvuto wa mapenzi, nami natumia dawa wewe kwa lengo la kumvuta na kumshawishi fulani bini fulani ashawishike, anipende, aniwaze, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote, na bila kuniona mimi basi asiwe na raha, asiwe na amani. Kuanzia sasa ainue simu yake na anipigie au anitafute. Kwa hiyo utapofanya hivyo, wewe upaswi tena kumtafuta, basi yeye ndiyo atakayekutafuta wewe tena kwa haraka zaidi. Inategemea na huo mwili wako uko vipi. Kama mwili wako hauna nuksi, mikosi, vifungo, basi unaweza ukachoma kama leo leo hiyo hiyo mambo yakatiki au kesho, lakini dawa hii inakwenda kwa muda wa siku 7. Lakini ndani ya siku 7 hiyo, katika siku yoyote matokeo utayapata ya 100% na we mwenyewe utafurahi na hautoamini. Katika kuchoma hapa unaweza ukafuata masharti ya uchomaji au unaweza ukaacha. Unatakiwa kwanza uandae moto katika kitezo au katika kifuu. Ukisha uandaa moto huo, asubuhi utaangalia ule upande, yani utaelekea kwa kukaa ule upande ambapo jua linatokea kabla ya jua kutoka, utachoma, na jioni unatizamia ule upande ambapo jua linazamia kabla ya jua kuzama, ndio unafanya shughuli hizo kwa manuizo husika. Kipindi hiko unanyunyiza kidogo kidogo. Pia katika masuala ya kumvuta aliye mbali unatumia huo huo na mambo yanakuwa mazuri. Pia katika ishu za kupendwa, kuthaminiwa, kukubalika zaidi, basi pia naye utatumia unga wa majani haya ya mtopetope na mambo yatakuwa freshi. Pia kusikilizwa zaidi, kukidhiwa haja, utatumia unga wa majani haya ya mtopetope na mambo yatakuwa mazuri kwa 100%, kwani wengi washautumia mti huu na imewaletea matokeo au mafanikio. Mti wa mtopetope kila mtu anakuwa na ufahamu, mingine tunaishi nayo kwa tulio vijijini. Kwa hiyo tafuta, fanya kama nilivyoelekeza, mambo yatakuwa mazuri. Pia katika kipengele cha upendo kazini, yani kupendwa kazini na kila mtu, upendo, kupendwa na bosi na kupandishwa cheo. Katika kipande hiki cha kupandishwa cheo unatakiwa uyapate majina ya bosi.
Ukishapata hayo majina ya bosi, ndio utafanya kwa kulombokeza, kwa kuchoma dawa hiyo na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kuzingatia ni majina ya bosi. Ukiyapata hayo utakuwa ushamaliza kazi. Lakini leo kuna upepo hapa kidogo, lakini tuendelee na darasa. Katika kipengele hiki utafanya kuchoma asubuhi na jioni kwa muda siku 7 na mambo yatakuwa freshi, nuru ya nyota yako itafufuka. Lakini kama mwili wako una nuksi, mikosi, vifungo, kwa hiyo kwanza anza kuoga dawa za kusafisha mwili. Kwa hiyo dawa za kusafisha mwili unaweza ukachukua unga wake huu huu katia katika ndoo, katia nia yako ukaenda kuoga, ila unaweza ukachanganya na dawa inaitwa mwinula au kivumbasi. Unachanganya, unaenda kuoga na mambo yanakuwa fresh kabisa. Kama nuksi, mikosi inakuwa inapotea, mwili wako unakuwa na nuru ya mvuto. Katika kipengele cha kuoga utaoga kwa muda siku moja tu na mara moja tu na mambo yatakuwa mazuri. Pia mti huu wa mtopetope ni mvuto wa biashara. Kuna wengine wanafanya biashara lakini wateja wanakuja kwa kujivutavuta, na inahitaji wateja waje kutoka sehemu mbalimbali, makundi kwa makundi, lakini atashangaa anaweka nafaka zake pale anauza, lakini zinachukua miezi kadhaa hazijaisha. Lakini jirani yake utashangaa akachukua leo, kakaa nayo wiki mbili imekwisha, naenda kufuata mwingine, yeye bado, na alouza hata nusu yake haifiki. Pia unaweza ukatumia majani ya mti huu kutumia, utatumia hivyo hivyo kuchoma na mambo yatakuwa mazuri kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Katika biashara uchomaji ni ule ule, utafuatisha, lakini yale masharti kwamba asubuhi utaangalia upande ambapo jua linatokea kabla jua kutoka, unaweza ukaachana nayo tukachoma muda wote, mchana, jioni, muda wote unaweza ukafanya hivyo bila kufuata masharti na mambo yakawa mazuri pia. Pia majani hayo ni limbwata kubwa la kumshika mpenzi kiganjani, kwa wale wanaotaka mambo hayo la kumshika mpenzi kiganjani, kumuendesha vile utakavyo wewe, asiwe na kauli, asisumbue. Pia majani hayo unakuwa yanatumika katika kipengele hiko cha limbwata na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia mizizi ya mti huu wa mtopetope ni dawa ya kutibu majipu kwa wale wenye matatizo ya majipu. Kwa hiyo cha kufanya utachimba hiyo mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake hiyo utachemsha, utakunywa na dawa ambayo ingine unaibakisha utatumia kupakaza katika ile sehemu yenye jipu. Kwa hiyo fanya hivyo kwa muda siku 3, mambo yatakuwa mazuri kabisa kwa 100% bila kusita. Kwa hiyo usiudharau kutokana na uona majumbani uko na wetumia, mambo yatakuwa mazuri. Pia mizizi yake hiyo ni dawa ya kuondoa uvimbe kwenye kizazi na uvimbe kwenye kizazi tumboni, inakuwa yanaondoa mizizi yake hiyo. Cha kuifanya tu utaichemsha mizizi hiyo, utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na katika kipengele cha kusafisha nyota ndo vile nishaelezea, kung'aa, kuonekana, utabidi uoge, changanya na mvumbasi. Pia mizizi yake hiyo ina nguvu zaidi ya kuondoa ganzi mwilini. Na katika kipengele cha kuondoa ganzi, mizizi hiyo utaichimba, ukishaichimba utaikweta kweta na kisu yale maganda yake yale, utayakweta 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 utayakweta, utatia katika sufuria, yani kama unapaa vile, alafu unatia kwenye sufuria, alafu unatia na mafuta ya taa na mafuta ya nazi, utatumia kuchua sehemu hiyo yenye ganzi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, ganzi hiyo itapotea kabisa. Pia majani hayo ya mtopetope unaweza ukayatumia kwa kutibu tatizo la chango la uzazi, wale wenye chango la uzazi ambalo inazuia mwanamke kuto kushika mimba, basi tumia majani yake hayo kijiko kidogo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Unaweza ukakoroga kwenye uji ukanywa au katika maji ya vuguvugu na mambo yakawa mazuri zaidi.
Na pia mmea huo wa mtopetope utibu tatizo la ngiri. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la ngiri, basi cha kufanya majani yake hayo unatakiwa majani yake hayo uyatoe unga, au unaweza ukayachuma tu mengi ukatia kwenye sufuria ukayachemsha kama yalivyo, ukatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yakawa mazuri zaidi na zaidi, huyo ngiri akapotea. Kwa hiyo ngiri kama kakushika, tumia hii na matokeo yake au maajabu yake utayaona kwa 100%. Pia majani hayo yana uwezo mkubwa sana wa kutibu kidonda cha kansa. Kwa yule anaosumbuliwa na kidonda cha kansa, unaweza hayo ukachuma tu ukayaponda kwenye kinu, ukishaponda katika kinu utaweka pale ambapo kwenye iko kidonda cha kansa, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kitapona kwa uwezo wake Muumba. Naam. Pia kwa wale wenye matatizo ya hedhi, wanasumbuliwa na matatizo ya hedhi, kuna wengine hedhi ambayo haieleweki kwamba inakuja muda wote tu inavyojisikia. Kuna wengine hawapati kabisa hizo siku zao. Basi cha kufanya unatakiwa majani yake hayo ukishayatwanga unapata unga wake. Ukishapata unga wake utatumia kuchemsha kunywa, au unaweza ukatia katika maji ya vuguvugu au kwenye uji asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yakawa mazuri na matokeo ukayaona kwa 100%. Kwa hiyo tumia, usidharau dawa hii na mafanikio utayaona. Naam, kuna baadhi ya watu nishakuelekeza dawa hii na ikawaletea mafanikio.